Leo tupo hapa katika chuo chetu hichi cha mafunzo kwa vijana waliokinzana na sheria. Kwa mara ya pili tulikuja mara ya kwanza mwaka jana tukiwa na baadhi ya viongozi wa magereza kutoka Zanzibar, tulikuwa tunatembelea magereza huku bara na tukajifunza mambo mengi, ambalo hili la vijana, gereza hili au chuo hichi cha vijana tumekuta ndio kwanza ndio chuo pekee kilichokaa vizuri hapa Tanzania ambacho kinasimamia vijana na hakuna kingine kama hiki. Tumepita maeneo ya Mbeya huku tumekuta vituo vya watoto, Dar es Salaam viko vituo kadhaa. Nadhani kituo hiki ndo tumekuta kimejitahidi kubeba ile dhana au standard zile ambazo vituo vya watoto au vijana vinatakiwa kuwe navyo. Mtoto au kijana anapokuwa vizuizini au anapokuwa kwenye gereza ana uhitaji mkubwa sana kuliko mtu mzima ambaye ameshamaliza maisha yake au ana nini, unakuta mtu ana miaka 50 60 akuletwa huku kwenye vituo kama hivi hana mambo mengi sana kuyafanya. Lakini kijana, kumbuka, huyu kijana anahitaji kusoma, kijana huyu bado anahitaji kurekebishwa, kijana huyu anahitaji mambo mengi ya msingi ambayo hili baadaye atakapomaliza muda wake wa kuwa kwenye vituo aweze kurudi na kuwa raia ambaye amepata zile huduma zake za msingi, kama ni elimu amemaliza, kwa sababu kuna wengine unakuta wanachukuliwa wako shule ya msingi la tano la ngapi. Sasa lazima kwanza tuhakikishe elimu yake anaimaliza, na wengine wako sekondari, lazima tuhakikishe wanamaliza elimu yao. Ukimleta kwenye vituo kama hivi ukamkatisha elimu, maana ni kwamba huyo kijana kuja kuacha kufanya uhalifu asilimia itakuwa ndogo sana, kwa sababu atakapomaliza muda wake hapa atarudi mtaani kufanya uhalifu, kwa sababu hatakuwa na chochote ataweza kukifanya. Kwa hiyo tulichokiona hapa kidogo, wana huduma nyingi, wana shule, wana VETA, wanafundisha ujasiriamali, shughuli mbalimbali za mikono. Jambo ambalo linafurahisha na linatia faraja kwamba walau wale vijana wetu ambao wanakinzana na sheria wanakuja kujifunza hapa, na ni gereza la wazi, hawajakaa katika mazingira ambayo ni ya kutisha kama ilivyo yale magereza mengine. Sisi tumezunguka nchini kote, tumeona bahati mbaya sana tumekuta baadhi ya magereza vijana watoto wako kwenye magereza ya watu wazima. Sisi watu wa haki za binadamu tunapinga siku zote kuona watoto wako kwenye magereza ya watu wazima, wanachangamana na sababu tabia za watoto na watu wazima ni tofauti. Na wale watoto tunawafanya waanze kubuu au kuwa na tabia ambazo ni za kushindikana. Unapowapeleka kwenye magereza ya watu wazima kidogo, unakuwa umempotezea future yake, kwa sababu atajifunza mambo makubwa zaidi kuliko yale ambayo alikuwa pia anatuhumiwa nayo. Kwa hiyo lazima sisi sasa kama watetezi wa haki za binadamu tujitahidi sana kutembelea vituo kama hivi, kuviwezesha. Serikali yetu imefanya mengi kujaribu kuboresha huduma mbalimbali kama hizi, lakini serikali pia ina majukumu mengi katika taifa. Nadhani wote tunapaswa kuungana mkono kuona namna gani vituo kama hivi vinapata vitu vya msingi, huduma za msingi. Kama tulivyoanza hivi, vijana hao wanahitaji michezo, tumejaribu kuwaongezea jezi. Ni mchango tu ambao tunatoa, pengine wengine wakija wanaweza kaongeza magodoro, tunajua wanayo lakini yanachakaa, tumejaribu kuongezea hayo machache zaidi ya 30. Tunajitahidi kuomba na wenzetu, wanachama wetu, watetezi wa haki za binadamu, wadau mbalimbali, popote mlipo, tembeleeni kituo hiki. Kipo barabarani tu hapa tunapokwenda Dodoma, kabla ya kufika Dumila hapa Wami. Ni rahisi sana kupita mnapokuwa na shughuli zenu Dodoma au Dar es Salaam, kupita hapa ni rahisi. Kwa hiyo tunawaomba kwamba baada ya kuona hivi, tunategemea kama mlivyomsikia mkuu wa chuo hiki, bado wana mahitaji mengi.
Naitwa Abdalla Hassan Misanga, kamishna msaidizi wa magereza, ni mkuu wa taasisi ya urekebishaji vijana WAMI. Taasisi hii ambayo ina vitaasisi vidogo vidogo vitatu, ambayo ina gereza la vijana WAMI, ina shule ya msingi vijana WAMI na ina chuo cha VETA vijana WAMI. Taasisi hii ilianza mwaka 1968 na ilianzishwa maalum kwa ajili ya urekebishaji wa vijana walio na umri wa miaka chini ya 25, kwa maana tunachukua vijana kuanzia miaka 18 mpaka 25. Na toka kuanzishwa kwake imeendelea hivyo, na ni gereza pekee Tanzania ambalo ni la vijana, na ni gereza pekee Tanzania ambalo linafundisha shule ya msingi kwa wale ambao hawakupata nafasi hiyo walipokuwa majumbani mpaka sheria ilivyokuta na makosa, na ni gereza ambalo lina chuo cha VETA, na taasisi zote zimesajiliwa na zinatambulika kiserikali na zinafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu. Gereza hili ni gereza la wazi ambalo halina ngome yoyote, na wanafunzi wetu wanapofika hapa kazi yao kubwa ni elimu, kujifunza ufundi, kujifunza shule ya msingi Na wengine kufanya shughuli ndogo ndogo za kuwafanya wanapotoka wasirudi kuiba, bali wakae raia wema. Toka imeanzishwa mwaka 68 imefundisha vijana wengi na wengi wako kwenye jamii, na wengine wamekuwa mafundi wazuri, wengine wamefaulu, wameenda sekondari, wanaendelea vizuri, na wengine wameajiriwa kwenye taasisi mbalimbali za ufundi na wanaendelea vizuri. Na tuna maseremala wazuri, tuna mafundi umeme wazuri ambao wametokea hapa, tuna mafundi wa ujenzi wazuri ambao wametokea hapa. Vile vile tunashukuru sana mtandao wa haki za binadamu, walifika hapa wakiongozana na baadhi ya viongozi wa magereza, wakaona hali halisi ilivyo, na sasa wamekuja, wameweza kutupatia vifaa hivi vya msaada, wameweza kutupatia mipira, wameweza kutupatia magodoro. Tumepata magodoro zaidi ya 30, yanatusaidia sana. Magodoro tunayo, si kwamba tuna, lakini sasa yanachakaa, wanapopata mapya wanafili. Lakini vile vile wametupatia jezi na mipira. Tuna timu zaidi ya 4 hapa, na karibu kila siku wanafanya mazoezi, wanacheza, na ukizingatia ni vijana ambao bado miili inachemka, kwa hiyo wakifanya mazoezi hata maradhi yanapungua.